Hakika ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, tunakutana hapa Data Sports. No bla bla. Tumetoka kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo ambao ulitupa mabao manne Yanga na Dodoma Jiji. Kipigo cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea, kipigo cha paka lilidokoa maharage yaliyobaki kwa ajili ya kupatia tumbo riziki bwana. Unampiga kipigo cha sihitaji tena mazoea. Bana, ni hatari kweli kweli. Nipo naye Godlisten MURO hapa, tutakwenda kutazama ushindi huu unaongeza nini kwa Yanga, kama kuna virekodi vile tutakwenda kuvisikia, lakini kubwa zaidi bwana ni chagizo la kiatu cha mfungaji bora. Stephane Aziz Ki ametia kamba mbili na kuongeza goli moja nyuma ya mchezaji wa Azam FC Faisal Salum Feitoto. Ni hatari kweli kweli. Hii ndiyo vita sasa, bado haijaisha ya kiatu cha dhahabu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Godlisten MURO, uko vyema?
Niko vyema, lakini umenisurprise kama sio umenishangaza.
Ndio.
Kumbe paka wa Morogoro bwana wanadokoa maharage.
Very sure.
Mimi nilijua paka wenyewe wanadokoa nyama, kumbe wa Morogoro wanadokoa maharage.
Morogoro bwana kule paka wanafunua maharage alafu ananusanusa. Ameshakata steam.
Sio nyama na maziwa.
Manyama na maziwa huwezi kukuta. Bora wewe unaweza ukasema labda mtoto alimwaga.
Basi mifugo.
Mbaya zaidi amenusanusa, unakuja sasa sababu hawezi kula. Si amenusa. Sasa akishanusa wewe utapata hasira sababu mzigo unauona, kula unataka, kuacha unataka.
Ndo kile kipigo chako cha mama mkanye mwanao.
Kwa unampiga bwana mkanye kesho asije tena kufunua vingine aviliki.
Yeah. Yeah.
Bora ingekuwa nyama angekula angesema kashiko saa maharage ananusa vipi?
Aha.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio Dodoma Jiji wamekutana nacho hicho.
Shughuli iko hapo.
Naam.
Bana, lakini nikwambie tu ya kwamba endelea kujenga nyumba yako, lakini kufikia wakati mzuri wa kupaua, tuone sisi bati quality. Tunakupa kitu bora kweli kweli. Hapo unapata bati kuanzia geji 28 na geji 30 kwa bei nafuu kabisa, bei ya kiwandani. Lakini unapata bati ya mgongo mpana, mgongo mdogo, mfano wa kigae, bila kusahau unapata pia bati ya matilio ya chenga chenga kwa gharama nafuu mno. Waranti yetu ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Na cha kufurahisha, ukinunua mabati jukumu lako ni moja tu, kununua bati, misumari pamoja na usafiri popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Godlisten MURO, inabaki jukumu letu sisi. Unanunua leo afu unasema nikupelekee kwenu kule wapi, Kilimanjaro, Moshi, kote tunapeleka bati.
Kote. Na umesahau neno lako moja. Kwa nini walale na nini?
Kwa nini ulale na mabeseni MURO?
Na masufuria.
Ulale na masufuria unasubiri inyeshe, halafu unasema bwana sogeza huko kitanda ni sisi tupo tumekulimia.
Na masinia. Hatukingi maji. Maji yanakingwa kwenye bati, yanapitishwa kwenye stream yake, yataingia kwenye karo.
Yanakwenda, inatakiwa usikilizie. Usikilizie usingizi wako, mvua ikiwa inanyesha kuna usingizi fulani hivi katamu.
Cha mtoto mchanga kale.
Yes.
Naam.
MURO bana, tupitishe kidogo maana hakuna ya kuzungumza.
Naam.
Yanga bingwa.
Yeah.
Vita ambayo tunakwenda kuitazama ni ya ufungaji bora.
Yes. Kabisa, kabisa.
Tupitishe kidogo kwenye huu mchezo ulivyopata kuwa, lakini vita ya ufungaji bora unaionaje? Maana ngoma bado mbichi na Stephane Aziz Ki tulimzungumza hapa kwamba thamani yake imepanda, timu nyingi zinamtaka.
Jana.
Bana, baada ya sisi kupandisha ule mzigo Ally Kamwe leo mapema na yeye tukaona kaongelea kwamba Stephane Aziz Ki bado hajasaini na timu nyingi zinamtaka, zina uwezo mkubwa. Ameomba wanachama wajisajili ili waweze kumbakisha mchezaji bilioni 1 na milioni kama 300, sio masihara. Kama wanaweza wambakishe. Nikarudi
Ally Kamwe akaona huyu Sisco na MURO wameingilia idara yangu, kwa hiyo inabidi niharakishe.
Lazima niweke mambo vizuri.
Kwa nini watu wakazipate taarifa kutoka data?
Data Sports.
Kwa hiyo kaona hapa kuna kuovertake
Na MURO jana, kama unakumbuka, tuliongea hapa kwamba watu wanazungumza Aziz amesaini milioni, amesaini milioni. Kwanza mimi nikaanza nika clear ndio ujue kwamba taarifa zangu ni za uhakika, nikasema sio kweli, alafu tukaeleza ukweli wake.
Zimekwenda shule.
Na leo afisa habari amekuja kutia msumari. Waandishi wakubwa waliandika bwana amesaini miwili miwili.
Wewe kama Romano, Fabrizio Romano.
Ndio, karibu kwa Vincent MURO, tupitishe kwenye hiki ambacho nimekwambia.
Yes, umenena vyema. Young Africans kushinda sio story tena.
Yes.
Ni sawa na ile Simba kula mtu. Lakini ukisikia mtu amekula Simba, pale mzee wangu magazeti lazima yauze.
Tukala Simba inakuwa story kubwa hiyo. Ni kweli.
Lakini story imebakia mbili kubwa kwa hapa juu kwenye matawi ya juu.
Ndio MURO.
Matawi ya juu si ndio hizi nafasi tatu za juu, ambapo tayari moja ishapata mmiliki halali.
Yes.
Kile chumba hakipangishwi tena.
Ndio.
Young Africans kashakichukua kama bingwa.
Ndio.
Lakini kuna vita mbili kubwa ambazo wafuasi wa mpira kila wakilala wakiamka wanasema yes, bado tuna sababu milioni za kwenda kutazama mechi. Hasa ile vita ya nafasi ya pili ya Simba na Azam, lakini kuna vita ya Yanga na Azam kwenye nani anakwenda kuchukua kiatu cha dhahabu.
Ndio.
cha msimu huu. Msimu uliopita kulikuwa kuna vita hiyo hiyo. Young Africans alichukua ubingwa, afu vita ya kiatu ikabakia kwa Saido na Mayele.
Na Mayele, yes.
End of the season wote walimaliza na goli 17. Bao ambazo Aziz Ki leo amezifikia rasmi.
Ndio.
Wakati wao wanazitimiza kwenye michezo 30 ya msimu, Aziz Ki amehitaji michezo 28. Sivyo?
Ndio.
Kwa sababu leo amefunga mabao mawili jumlisha 15 aliyokuwa nayo, takribani mabao 17 kibindoni.
Ndio.
Akiwa amepiga assist zake 8, inamfanya kuwa amehusika kwenye mabao 25 kwa Young Africans.
Ndio.
Baina ya mabao ambao mpaka sasa Young Africans wamefunga mabao 64. Nafikiri ni wastani mzuri sana, ni kiwango cha juu mno. Na nikwambie tu, kabla ya kutazama sasa hii vita ya Azizi na Faisal, kulikuwa kuna vita ya Gamondi na Nabi.
Yes.
Tuliona vitu vingi. Tukaona Nabi alimaliza msimu akiwa na mabao 78, amini point 78, Gamondi leo amefikisha 74.
Yeah.
Lakini kwenye mabao Gamondi rasmi ameshamu outplay Nabi, ameshamzidi.
Ndio.
Nabi msimu uliopita alifunga msimu na bao 61.
Ndio.
Leo Gamondi kafikisha mabao 64. Kwa tayari ameshamzidi Nabi mabao matatu, lakini ana michezo miwili mkononi.
Matatu. Mkononi.
Sasa vita hii iliyobakia ya ufungaji bora, hii ndio inarudi kwenye kipengele kimoja kwenye zile sifa za mchezaji bora, sifa za mchezaji wa kulipwa, nasema professional player. Kwanza anatakiwa awe bora kwenye technique, uwezo wa kiufundi, sijui ana receive vipi mali, anapiga pasi vipi, mashuti yake, ball control na kadhalika. Anatakiwa awe vizuri kwenye tactics, mbinu.
Yes.
Kocha anasema tukikaba tuweje, timu ikiwa na mpira nikae wapi, timu ikiwa imefika katikati ya uwanja nicheze wapi, mimi natakiwa nifanye nini kwenye matukio gani. Lakini kuna ile namba 3 ambayo huwa tunasema ile tunaita mindset.
Ndio.
Kwenye mindset, kwa maana ya namna ambavyo akili yake inapaswa kukomaa kulingana na yupo katika hadhi gani na anafanya kitu gani. Hii sasa ndiyo ambayo sasa itaanza kuwasumbua Azizi na Fei. Mindset hapa tutaongelea kipengele kidogo tu. Kuna statement inasema football is a game of we and not I, kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa sisi na sio mimi.
Yes.
Sasa hii taratibu tunaanza kuiona hapa dakika za mwisho, ambayo inakwenda tofauti kabisa na ile game of we, mchezo wa sisi. Sasa inaanza kuwa mchezo wa mimi. Unaona Fei jana kuna nafasi angeweza kumsetia Nado akafunga pale Isamuyo, Meja Jenerali mstaafu Isamuyo, mchezo dhidi ya JKT, alipunguza mpaka mchezaji wa mwisho.
Yes. Yes.
Ilikuwa ni unamsetia Idi Nado ana tap in, yani anaupa tu wall pass kwenye net, si?
Yes.
Azizi akataka afunge, amini Faisal, kwa sababu tayari mindset yake inamkimbiza kwenye ubingwa mwingine, kama sio ubingwa ambao timu inapata kama kombe kwa kuwa bingwa wa msimu, kuna ubingwa wa kiatu. Azizi umemwona pia leo, kila movement yake ulikuwa unaona ina aim kwenda kufunga.
Yeah.
Unamwona kuna moja Mzize alimsetia akafunga bao. Mzize huyo huyo alikwenda akatakiwa kutengeneza nafasi ya bao, Azizi akashika kichwa kabisa, baba ulikuwa unaweka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye ile mindset, kipengele cha tatu cha kumkarakterize mchezaji bora ama mchezaji wa kulipwa anatakuwa aweje.
Ndio.
Kwa hiyo mabao hayo 17, unaweza ukaona Azizi msimu uliopita alipiga bao 9 kwenye ligi, msimu aliochukua ubingwa.
Yeah.
Lakini msimu huu anachukua ubingwa ameshavusha bao zingine 8 mbele, bao 17.
Okay.
Sasa Faisal amefunga bao moja jana, Azizi amefunga bao 2 leo.
Ndio.
Kwa tayari inakuwa vita nimebakia gepu la goli moja. Lakini kinachofurahisha ni kwamba kwa Aziz Ki na Fei, kama wataendelea kufunga kwenye michezo hii miwili, wana nafasi ya kuvuka kile kilichofanywa na kina Mayele msimu uliopita.
Okay.
Na hasa Aziz Ki ambaye tayari yeye ameshapiga kambani bao 17.
Yeah.
Tayari yuko sawa na Saido na Mayele wa msimu uliopita.
Uliopita, yes.
Kwa hiyo ikitokea Azizi anafanikiwa kufunga bao moja wapo, tayari anakwenda kuvunja rekodi ya msimu uliopita.
Ndio.
Kama ambavyo kocha wake amevunja rekodi ya kufunga mabao mengi msimu uliopita kwa Nabi bao 61, yeye kashapiga bao 64. Azizi anaweza kuona sasa sehemu ya kuvunja rekodi.
Ndio.
Lakini kuna rekodi nyingi sana bado msimu huu zitakuwa zinadaiwa, ikiwemo ya mabao mengi ya msimu kwa ujumla ile ya Mohamed Hussein Machinga ama Chinga 1 bao 26 kwa msimu.
Ndio. Ndio.
Abdalla Juma wa Mtibwa Sugar alipambana wakati ule alifikisha nafikiri bao 25.
Okay.
Kagere alikuja misimu miwili yake ya mwanzo, mmoja alipiga bao 22, mmoja bao 23.
Kwa hiyo hata hizi bao za Kagere za ndani ya msimu mmoja bado hawajazifikia, japo lazima tuweke kimstari kinachoashiria kujiwekea akiba ya maneno, kwa maana kina Kagere kuna msimu timu ligi kuna timu 18, kuna msimu timu ina ligi ina timu 20.
Yeah.
Obviously mabao yatakuwa mengi kulingana na idadi ya timu kuwa nyingi, lakini hawa msimu huu wana timu 16 tu, maanake ni michezo 30, 15 raundi ya kwanza, 15 raundi ya pili.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hichi sasa tunachokizungumza na kile ambacho tulikifanya mimi na wewe Sisco jana, kuzungumza thamani ya Azizi, management yake kutaka dola 500,000.
Yeah.
Umeniambia Young Africans wao wametenga 350, si?
350 tu, 300,000 na 350,000.
Ambao ni kama milioni 910, si?
Milioni 900 hivi. Yes.
Sasa ukiplus sana hichi kinachoendelea msimu huu, ndo kama vile kidonda kile anazidi kukimwagia pilipili na chumvi. Ndo kama vile moto unawaka anaenda kuchukua kidumu cha petroli. Kwa hiyo anazidi kupambana na namba ambazo mara nyingi katika dunia sasa ya football, nje ya sayansi ya mpira, saikolojia, historia na kadhalika, watu wanataka namba zinaongea nini, ndicho hichi ambacho unakiona.
Yeah.
Lakini kwa thamani ya vilabu vyao na vilivyowekeza juu yao, wamelipa kila kitu.
Yes.
Feisal wamemwekezea pesa nyingi sana. Kwa tetesi tu unasikia anakula karibia 16, karibia 16 kila mwezi, sio masiara. Hapo ni nje ya bajeti ambayo Simba, Yanga na Azam wakishinda mchezo wao inakupa exclusive. Yaani wameshinda mchezo. Hizi timu tatu kila mmoja anapata fedha nyingi sana, kwa maana ile bonus ya mchezo.
Yeah.
Na wote nafikiri ni zaidi ya 500,000. Azam nasikia wanaenda mpaka 600, sio masiara. Kwa mechi wameshinda.
Unakula 600, laki zako sita safi.
Hiyo bwana. Yaani rate hiyo kati ya 450 mpaka 600.
Ile kwa sio mshahara.
Sio masiara. Sasa utaona unahitaji basi hata kuprove sasa kwenye eneo la uwanjani.
Okay.
Ikitokea kwa mfano mabao ya Feisal, Azam mpaka mwisho wa msimu wanakamata nafasi ya pili, wanakwenda hatua ya Champions League msimu ujao.
Ndio.
Utazungumza kwa uhalisia kweli mabao haya kadhaa, kama atavuka haya 16 na kuendelea, yameisaidia timu kurejea kwenye michuano ya Afrika hasa ya ngazi ya klabu bingwa baada ya zaidi ya hata miaka 9-8, sivyo?
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine ambavyo haya mabao hayaishii tu kuwa ni tuzo binafsi, lakini yanachangia kwa kiwango gani katika timu kuweza kutengeneza nyakati zao bora. Kwa mfano Aziz Ki leo bao lake la 17, Young Africans imepiga bao 64.
Yeah.
Azizi ameshavuka robo, kwa maana 25% ya mabao ya Yanga ya msimu huu, yeye kashachangia robo.
Ndio.
Yaani kama ni vitu vinne, yeye kashachangia kimoja.
Yeah.
Kwa maana 17 mara 4 ni 68. Yaani ili iwe robo, maana yake Young Africans angekuwa na bao 68. Sasa kwa mabao 64, robo yake 64 gawanya kwa 4 unapata ngapi?
64 gawanya kwa 4.
Gawanya kwa 4. Wewe si ulisema ulipata yeye hesabu
Unapata kama 16 hivi.
kama 16 na ushare. Sasa yeye kashavuka.
Unajua Godlisten Muro bwana, achana na mambo yako.
Simona unapata 16.
Achana na mambo yako ya mahesabu hapa.
Kijasho kitaka kitoke. Kwa hiyo unaona kashavuka, maana yake robo ya mabao ambayo Young Africans msimu huu. Kwa 75% iliyosalia ndio inakwenda sasa kwa wengine ambao mmoja wapo leo ameingia kwenye timu ya wachezaji ambao wamefunga mabao walau yenye taraki mbili.
Ndio. Ndio.
Bwana Max Nzengeli kapiga bao lake la 10.
Okay.
Kwa hiyo tayari msimu huu wenye double digit, wenye mabao ambayo walau yana taraki mbili, taraki mbili zinaanzia 10 na kuendelea.
Yes.
Ndio utaona Max 10, Waziri Junior Shentembo 12, Feisal 16, Azizi 17.
Ndio.
Wote season. Cha kufurahisha ili najua unakaribia kumaliza hapa.
Yeah.
Unakaribia kwenda kufunga.
Bado sana haijaisha.
Imagine vita hii ya mabao, sio?
Yes.
Hatuzungumzi mastriker pale juu. Tunazungumza viungo washambuliaji. Na hata wewe pale uliwaza ukasema hivi, Muro, Azizi ni striker, ni forward, ni midfielder, tunaweza tukamuita forward ama namuita attacking midfielder, kiungo mshambuliaji.
Ndio. Kiungo mshambuliaji.
Lakini general term, neno la ujumla ambalo linaweza likawakusanya wachezaji wote wanaocheza eneo la mbele, mawinga, viungo washambuliaji, striker mwenyewe, mpaka fullbacks siku hizi inatumika neno forward.
Yeah. Okay.
Sawa. Bana, wakati Godlisten Muro anazungumza maneno mazuri kweli kweli, wewe ni kijana najua una ndoto kubwa kweli kweli ya kujiajiri mwenyewe, lakini kwenye engo zipi engo zako za kumiliki motokaa yako bwana? Ni motorcycle, motokaa ni gari, motorcycle ndio zile pikipiki.
Piki piki ya.
Bana, SJ Motors hawa ni mabingwa. Wanauza lakini pia wanatoa mkopo wa pikipiki bora bomba kweli kweli aina zote kwa gharama nafuu mno.
Yeah.
Sasa ukiona SJ Motors hawa bwana wanapatikana maeneo ya Kinyerezi shule. Kule Kinyerezi shule bwana, utafika utasema unataka pikipiki ya kununua ama unataka pikipiki kwa ajili ya mkopo, na kama unataka mkopo unalipa nusu gharama. Unaelewa vizuri eh? Sasa hivi pikipiki nyingi za kufanyia biashara na kutembelea zinaenda milioni 3, milioni 3 na laki ngapi.
Naam. Kabisa.
Sasa wao wanaenda na milioni 1.5, alafu nyingine wanakupa loan ya kulipa ndani ya miezi 6. Godlisten Muro.
Na wewe kwenye eneo hilo unalijua vizuri hizi.
Unalipa mdogo mdogo, unachukua kama box yako ama TVS yako unalipa.
Yeah.
Sawa, wewe kijana, ni wakati wako wa kujiajiri, sio mpaka utafute pesa zote za kutosha alafu ndo uende ukatafute pikipiki. Hapana, tafuta pesa yako nusu na milioni 1, una milioni 1 na laki 5, milioni 1 na ngapi, alafu unaambia bwana, niaminini, nipeni chuma nipagawe barabarani, alafu niwaletee marejesho yenu ndani ya miezi 6 tumalizane. Iwe pikipiki ya kutembelea ama kufanyia biashara ya bodaboda, ni rahisi mno. Nambari ya simu sasa, andika vizuri kweli kweli, ni 0782 055 044, ni 0782 055 044. SJ Motors ni mabingwa, wanakwambia kwao ni mwendo tu. Godlisten Muro, kwenye mbio za ubingwa
Kwa hiyo sio tena motokaa. Ni tumeweka ni motorcycle. Pikipiki hiyo.
pikipiki hiyo
Uko vizuri kijana, uko vizuri. Sema ulivyozimeza hizo namba za simu.
ndio.
Mdogo wangu sitaki kuamini ile D uliipataje kwenye hesabu. Si ulikuwa una A kabisa mzee wangu.
Mimi nilikuwa napiga banda, sema tu mimi mwenyewe. Unajua mambo ya sanaa yalikuwa mengi sana wakati niko shule.
Umerap sana.
Ndio maana nilikuwa napotezea time ya kusoma na vitu kama hivyo.
Mixer JMO, Mixer Professor J huyo hapo.
Hatari sana. Nilikuwa na wanangu kina Samili kule Morogoro, kwa hatari, kwa tunakiwasha sana. Tumalizie Godlisten Muro, unaweza ukatabiri nani anaweza kabeba hiki kiatu cha ubingwa leo hii? Tuseme kwamba Muro amesema fulani ama bado haijaisha mpaka iishe?
Hii bado haijaisha kwa sababu hizi mechi zilizosalia ukai kuona mtu kapiga hat-trick brother.
Ndio.
Unamwona Azizi kama mechi ya leo ilivyokuwa.
Yeah.
Alikuwa anaweza hata kupiga bao 4. Ni ile tu kwamba ndio ile nilichokuambia mindset.
Yes.
Tayari players sasa hivi wanaanza kucheza kwenye eneo la mimi.
Ndio.
Kwa sababu habari ya timu tena itakuja baada pia ya wewe kupata matokeo mazuri ya ufungaji wako binafsi.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi bado naona vita iko open. Sema ukimtazama Azizi kwa namna ambavyo amekuwa akiperform ndani ya siku za hivi karibuni, kama vile unamuona target yake kama anakuja hivi.
Ndio.
Yaani kama unamuona Azizi anakuja.
Sawa. Bana, tumemaliza hivyo na Godlisten Muro. Jina langu naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima ya Uluguru, mji Kasoro Bahari. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, lakini kama unahitaji pikipiki ndivyo hivyo nilivyokuambia, iwe used mpya ya kukopa ama keshi, 0782 055 044. Unamaliza unapata pikipiki yako chap. Kwa heri.